والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Allahumma ij'alna minhum. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika ikiwa bado tupo katika mwendelezo wa tafsiri ya suratu Al'imran aya ya 156, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina kafaru wa qalu li ikhwanihim idha darabu fil ard aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumit wallahu bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea na kutueleza na kutufahamisha na hii ni daa ambayo imekuja ya ayyuhalladhina amanu, ni daa ya waumini. Sasa tunafahamu kwamba bado tupo katika mwendelezo wa habari za vita vya Uhud, na hapa waumini wanatahadharishwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, enyi mloamini. Na Abdullah ibn Mas'ud anatuambia kisikia nidaa inasema ya ayyuhalladhina amanu, basi unatakiwa uweke masikio yako sawa sawa usikilize. Imma ni amri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisha nayo ni kheri, na imma ni shari Allah subhanahu wa ta'ala anakukataza na ujiepushe nayo. Sasa nidaa hii ni kwa waumini, na tumeelezwa nyuma na mashaikh waliopita muumini ni nani, tukapewa tafsiri fupi kabisa yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na Uislamu, kwamba akajikubalisha kwamba ndio dini yake. Hiyo ndio tafsiri fupi kabisa, imanu billahi wa birasulihi wa bilislami dina. Hiyo ndio tafsiri fupi ya mu'min. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, la takunu kalladhina kafaru, msiwe kama wale ambao waliokufuru. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza tusiwe kama wale ambao waliokufuru. Na hapa makusudio ya waliokufuru, al-Imam Jalalain anasema ayil munafiqin, ni wanafiki hawa. Daiman munafiq si katika mu'min, ni kafir, bal ashaddu min al-kafir. Munafiq ni muovu zaidi kuliko kafiri, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika ya wanafiki wataingizwa chini huko motoni, kwa sababu moto kuna darakati, kuna darakati na janna darajat. Moto ni darakati na janna darajat. Sasa daraja za juu darajati ni peponi, darakati ni motoni. Sasa Chini kabisa huko ndiko ambako watakaoingizwa wanafiki. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia sisi waumini, katuita sisi waumini kwamba tusiwe kama wale ambao waliokufuru, nao ni hawa munafiki. Na tukaambiwa kwamba neno la kafar bimaana ni mtu kuficha ile imani yake, kuficha kile ambacho anacho ndani ya moyo. Ndio maana tukaambiwa kwamba vile vile mkulima pia anaitwa kafir, mkulima pia anaitwa kafir. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takunu kalladhina kafaru, msiwe kama wale ambao waliokufuru, msijifananishe nao. La tushbihuhum fi qawlihim, msijifananishe nao kwa maneno yao wanayosema. Fi sha'nin, katika jambo ambalo mamata au kutil, katika jambo ambalo ambao waliokufa ama waliouliwa walizungumza maneno kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweka shauri kabla ya hivi vita, aliweka shauri. Sasa lakini wanafiq wa rasuhum Abdullah Ubay ibn Salul, yeye alikuwa hataki watu waende kupigana katika hivi vita. Sasa ikawa yeye katika kauli yake kwamba anasema lau kanu indana ma matu wa ma kutilu, lau mngelikuwa pamoja na sisi, mngelikuwa na sisi, msingelikufa na wala msingeliuliwa. Lakini kwa sababu hamkutaka kukaa na sisi, sisi tulikataa zamani. Sasa kujiona yeye kwamba yale anayoyasema ni kama ni ya sawa, lakini sio sawa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusijifananishe na hao. Na hivi ndivyo mafundisho kwa mu'min, manake mu'mini hatakiwi kujifananisha na kafiri. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man tashabbaha fahuwa minhum, yoyote yule ambaye anajifananisha na makufari basi atakuwa na yule ambaye anajifananisha nao. Yoyote yule ambaye anajifananisha na kitu basi atakuwa miongoni mwao. Sasa Waislamu tumekatazwa kujifananisha na makafiri ama kufata mila zao kwa maneno, kwa vitendo, kwa mavazi. Basi hii ni nahi ambayo imekuja tusijifananishe nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, la takunu kalladhina kafaru, msiwe kama wale ambao waliokufuru, ayil munafiqin, hawa ni wanafiki. Waqalu liikhwanihim, na wakasema kutokana na hao ndugu zao, fi sha'nihim, katika mambo ambayo yaliyowakuta ndugu zao, an ikhwanihim, kutokana na ndugu zao, fi nasabin, ikiwa wamehusiana kinasabu, au kufri, ama ikiwa wameshirikiana kiukafiri, au dhalal, au kwa upotevu, ikiwa ndugu zao kwa nasabu, kwa ukafiri ama kwa upotevu. Wal maana, na makusudio, la takunu mithlahum fi kufrihim, msiwe kama wao mfano wa wao, fi kufrihim, katika ukafiri wao, wala fi qawlihim, wala katika maneno yao, li ikhwanihim, kwa kuambia ndugu zao. Idha darabu fil ardi, pindi wanaposafiri katika ardhi, matu wasingelikufa, au kanu ghazz, au kanu ghuzzan, na ghuzzan tunaambiwa ni jamu ghazin, kwamba au kuenda vitani wasingelikufa, fakutilu, lakini wameuawa huko. Lau kana indana, lau mngelikuwa mko pamoja na sisi, ma matu, msingelikufa, wa ma kutilu, na msingeliuawa. Ai la taqulu ka qawlihim. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba msiseme kama wanavyosema wao, msiseme maneno kama wanavyosema wao munafiqin. Liyaj'al Allahu dhalika, kwa hilo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kwa maneno hayo ambayo wanasema alqauli fi aqibati amrihim, maneno ambayo wanasema katika mwisho wa mambo ya jambo lao, hasratan, kwamba ni majuto, fi qulubihim, katika mioyo yao, kwa yale maneno ambayo walikuwa wakiyasema kwamba lau kanu indana ma matu wa ma kutilu, basi maneno hayo wamekuwa wamewajutia sana, wamekuwa ni majuto kwa kwao.
Kwa wao. Wallahu yuhyi wa yumit, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye anayehuisha na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayefisha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alitueleza katika aya ya nyuma, anasema kul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madajihim, sema kuambia wao hata kama wangelikuwa katika nyumba zao, basi wangelitoka wangelienda kuuawa katika sehemu zile zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandikia. Makadirio ya kufa hayana makimbilio. Ikiwa umetoka umeenda vitani, ikiwa wewe hujenda vitani, umetoka tu umesafiri katika biashara zako, basi Allah subhanahu wa ta'ala akikuandikia kufa ni utakufa, la mahala, hakuna makimbilio, hakuna chochote ambacho kitakachokuzuia wewe na kufa. Fala yamna, fasira nasema fala yamnau anil mauti qu'udan, basi hakutokukuzuieni na umauti ikiwa mmekaa nyumbani. Si sababu ya kwamba wamesafiri ama kwamba wameenda vitani ndo sababu ya wao kuuawa ama sababu ya wao kufa, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala amewakadiria, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandikia katika makadirio yao kwamba wafe sehemu zile. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa mauti yatakukuteni, hata mkiwa mpo ndani ya ngome ambazo zilizojifunika kabisa kawa hamuonekani, basi huko huko mauti yatakufikieni. Kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, kwa maana mauti hayakimbiliki, mauti hayakimbiliki. Lakini hivi ndivyo walivyokuwa wanafiki. Wanafiki katika sifa zao moja ambazo tunaelezana kwamba hum la yu'minuna biqadarillah, hawaamini qadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sifa zao wanafiki hawaamini qadari za Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana ikawa wao wanasema maneno kama haya, wanasema maneno kama haya kwamba lau wangelikuwa wako pamoja na sisi wasingelikwenda vitani, wasingelisafiri, wasingelikufa. Lakini hawafahamu kwamba kwenda vitani sio kufa. Tunafahamu kwamba Sayyidina Khalid ibn al-Walid yeye anasema kwamba katika kiwiliwili changu chote ukikifunua kwamba kuna jeraha ima la panga ima la mshale, lakini leo ninakufa katika kitanda. Na Khalid ibn al-Walid ameshiriki vita zaidi ya 100, lakini hakukadiriwa kufa vitani. Sasa kwenda vitani sio kufa, kwenda vitani sio kufa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia kwamba wallahu yuhyi wa yumit, Allah ndo anahuisha na Allah ndo anayefisha. Hii hana kazi hii, hanayo mtu mwingine yoyote, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah subhanahu wa ta'ala bima ta'maluna, kwa yale ambayo mnatenda, basirun, anayaona. Allah subhanahu wa ta'ala anayaona. Fayujazikum bi, atakulipeni kwa hayo ambayo mnayotenda. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni kwa hayo ambayo mnayotenda, atakulipeni. Kwamba kwa kusema kwamba kwa kuambia kwamba lau mngelikaa na sisi msingeli kufa na msingeliuawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia hata kama mngelikuwa katika vitanda vyenu, hata kama mngelikuwa majumbani mwenu, basi mauti yangelikufikieni pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikieni mauti ya kufikeni. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, na pindi inapokuja ajal, Allah subhanahu wa ta'ala hacheleweshi na wala hakuongezei muda. Time ile ile imefika, Allah subhanahu wa ta'ala anachukua amana yake. Na Al-Imam Jalalain anatuambia wa quri'a vile vile wallahu bima ta'maluna basir, na vile vile inasoma wallahu bima ya'maluna basir. Inasoma kwa ta na inasomwa kwa ya. Ikisomwa kwa ta Tunaambiwa kwamba maana yake kwamba inakuwa tahdhir lilmu'minin kwa ta, na kwa ya inakuwa waidan lilkuffar, waidan lilkuffar, kwamba ni maonyo kwa makafiri. Ikisoma wallahu bima ta'maluna basir, ni maonyo, ni tahdhir, wanaonywa waumini kwamba Allah anayajua yale ambayo na anayaona yale ambayo mnayatenda. Na ikisoma kwa ya wallahu bima ya'maluna basir, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaonya wale makafiri, anayajua kwa yale ambayo anayaona, kwa yale ambayo wanayatenda. Allah subhanahu wa ta'ala anayaona, fayujazikum bihi, na atawalipa. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema wala in qutiltum fi sabilillah au muttum lamaghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa sasa, hapa tunaambiwa lamul qasm, wallahi wallahi wala in qutiltum, na wallahi lau mtakufa au mtauawa, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, ai fi jihad, katika jihadi, au mutum, au mtakufa, ikiwa mtakufa katika vitanda au mmekaa, Allah anasema la maghfiratun min Allah, basi msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala utakupateni, wa rahmatun, na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa, khairun mimma yajma'un, ni bora kuliko yale ambayo mnakusanya nyinyi yaliyokuwa katika dunia, mkawa mnakusanya dunia, mkawa mnapembejea dunia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema mkifa hali ya kuwa mmeuawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mkifa mkiwa mpo katika majumbani mwenu, vitanda vyenu, bana mmekufa katika hali ya kawaida, basi ni khairun la maghfiratun, msamaha wa Mwenyezi Mungu utakupateni, na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala pia zitakupateni, na ni bora kuliko yale ambayo mnayokusanya ya dunia, kuliko yale ambayo mnayotaka dunia katika ghanima. Kwamba hawa ni munafiqin. Munafiqin walikuwa wakitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kupigana vita, walikuwa wana mambo mawili. Jambo la kwanza, wao walikuwa makusudio yao ni zile ghanima, na jambo la pili kwamba walikuwa hawataki wajulikane kwamba wao hawako pamoja na nani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikawa unashangaa hawa wanafiki, lakini mbona wanaenda vitani na wanauawa? Sasa malengo yao makubwa ni wao kukusanya dunia, kwamba wawe nayo wapate zile ghanima ambazo wanazopata watu, na vile vile hawataki kujulikana yale ambayo walikuwa nayo wanayaficha katika mioyo yao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala in qutiltum, na wallahi lau mtauawa, fi sabilillah ayil jihadi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, au muttum, au mtakufa. Na hapa mfasiri anasema muttum bi dhammil mimi, inasoma kwa kutia dhammil mim, muttum, wa kasriha, au kwa kutia kasra, au mittum, au mittum mimmata yamutu, ay atakumul mauta fihi, kwamba yamekujieni mauti. La maghfiratun, na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, min Allahi, kutokana na lidhunubikum, kutokana na madhambi yenu, madhambi ambayo mmeyafanya, wa rahmatun minhu lakum, na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema khairun, na ni bora, mimma yajma'un, ni bora kuliko yale ambayo mnakusanya, minad dunya, kutokana na dunia, au khairun mimma yajma'un, na vile vile inasoma khairun mimma tajma'un kwa te, na vile vile inasoma kwa walia. Na Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuonyesha mfano kwamba lau mtakufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, maanake mmetoka mmeenda vitani mkauawa, na vile vile mkafa hali ya kuwa mpo majumbani, bimaana mpo katika vitanda vyenu, ama mmekufa katika hali ya kawaida, lakini mpo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo fi sabilillah. Bimaana wanazuoni wanasema kwamba ukifa katika hali ambayo wewe upo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, upo katika kutafuta halali, upo katika kumtii, kufata maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasema hii ni kazi kubwa kuliko kwenda kufa kwenye jihadi. Bimaana kazi kubwa ni ile wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akufishe hali ya kuwa upo katika taa yake. Hiyo ni shughuli kubwa sana kuliko ukufa ukawa ukenda katika jihadi. Kufa katika jihadi ni rahisi, maana umekwenda unakufa, lakini ukafa hali ya kuwa wewe upo katika hali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuridhia na upo katika hali ya fi sabilillah, manake wewe unaacha haramu, tafuta halali, yale mabaya yote unayaacha, yani maovu yote unakaa nayo mbali, basi hiyo ni katika hali ambayo ni ngumu zaidi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hawa wote watapata msamaha wake na wataingizwa katika rehema zake, na ni bora kuliko yale ambayo nyie mnawakimbilia dunia. Bora kufa kuliko dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, anakuambia, anasema kwamba khairun mimma yajma'u, anasema khairun mimma jam'ukum ad-dunya ay mawsulatu wal 'aidu al-mahdhufu taqdiruhu khairun min alladhi tajma'unahu min ad-dunya, kwamba bora kuliko yale ambayo mnakusanya duniani katika mali, watoto, basi bora kwenu nyinyi kufa mpo katika hali ya fi sabilillah, basi huko ni bora kuliko kukusanya dunia mkawa nayo mkaipapia dunia. Na dunia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala si chochote si lolote. Na ndo maana tunaambiwa kwamba duniani hapa duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba anamruzuku alikuwa kafiri na alikuwa mu'min, wote wanapata riziki. Na mali ya duniani si chochote si lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi mithlu janaha ba'udatin lama saqa minha kafira sharbata ma'in, lau ingelikuwa dunia ina wizani, ina uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala asingelimnywesha maji kafiri. Yani yale maji Allah Subhanahu wa Ta'ala asingelimpa. Lakini kuonyesha kwamba dunia hii haina thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia haina thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo ambavyo muumini anavyotakiwa kwamba ajenge imani yake hivyo, na anatakiwa awe katika maisha yake hivyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile akasema, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe mgongo dunia Allah atakupenda. Wazhad fi ma inda an-nasi yuhibbuka an-nas, na yape mgongo yale ambayo watu wanayo, watu watakupenda. Maana ukiipa mgongo dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Na ndio maana tunaambiwa kwamba dunia tuiweke katika mikono yetu, iwe katika mikono, isiwe katika vifua vyetu. Ikiwa katika vifua vyetu itakuwa dunia imetuweza. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee hizi ghammi za dunia mbaya sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala in muttum au qutiltum la ila Allahi tuhsharun. Anaendelea kusema na hapa Allah Subhanahu, wallahi lau mtakufa. Mwanzo kule ameanza wala in qutiltum au wala in qutiltum au muttum. Sasa hapa anasema wala in muttum, na wallahi lau mtakufa bilwajhaini, inasoma vile vile kwa namna mbili, muttum au mittum, bilkasra ama bidhamma, bidhammi almim au bikasri almim. Wala in muttum au qutiltum, au mtauawa, fil jihadi wa ghairihi, kwa mtakufa katika jihadi ama sehemu nyingine, la ila Allahi tuhsharun, na kwa Mwenyezi Mungu mtarejea. Makusanyo yenu yote ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fil akhirah fayujazikum, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni ikiwa mtakufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, ikiwa mtakufa kwa kawaida, basi marejeo yenu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna marejeo isipokuwa ni kwake yeye, hakuna makimbilio isipokuwa ni kwake yeye. Tarudi kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
mtarudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba mkifa kwa hali ya kawaida, mkifa kiwa mpo katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi la ila Allahi tuhsharun, la ila ghairihi, si kwa mwingine, ni kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhsharun, mtafufuliwa, mtakusanywa. Fayujazikum bih, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni ikiwa waheri ni waheri, ikiwa ni washari ni washari, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Min ajmali alaya, katika aya zilizokuwa nzuri kabisa. Sasa tuangalie na tufahamu kwamba tupo bado katika mwendelezo wa vita vya Uhud. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia kwamba umeandaa jeshi lako, baada ya kuandaa jeshi ukawapanga vizuri, baada ya kuwapanga vizuri ukawapa maagizo, ukawaambia kwamba ikiwa tutashinda, ikiwa tutashindwa, msiondoke katika nafasi zenu, msiondoke katika nafasi zenu. Yakatokea ya kutokea, makosa yakafanyika, wakaondoka katika nafasi zao zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia. Mtume sallallahu alaihi wasallama akapata majeraha, kaletwa mpaka habari maswahaba 70 wamekufa. Ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Hamza ameuawa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yeye anamwambia sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allah, fabima rahmatin min Allah, hii fa sababia, fabisababi rahmatillah, kwa sababu ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kunta layyinan, kun layyinan, fabima rahmatin min Allah, basi kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahum, ewe Muhammad, kuwa laini kwa wao, kuwa laini, ay sahalta akhlaqaka idha khalafuka, fanya wepesi tabia zako, zifanye nzuri tabia zako pindi unapokhalifu. Sasa angalia, manake ilikuwa manake hata Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwalaumu halaumiki, akiwalaumu manake akiwaambia kwamba nimekwambieni msiondoke, mumeondoka, mumenikhalifu, halaumiki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni kuonyesha pia vile vile Allah rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Allah ana rehma kubwa sana kwetu. Sasa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, fabima rahmatin min Allah, kwa sababu ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahum, kuwa laini,
Umekuwa laini. Kuna maadhira, umekuwa laini.
umekuwa laini, naam, umekuwa laini, linta lahum, umekuwa laini kwa wao, umekuwa laini kwa wao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungelikuwa na maneno manake faddan, manake maneno ambayo si mazuri, sayyi alakhlaq, au tabia ambayo ilikuwa si nzuri. Wanatuambia faddan katika tafsiri As-Sawi anasema ai sa'bul qawl wal fi'l, ukiwa una maneno mazito, maneno ambayo si mazuri, basi walau kunta faddan, lau ungelikuwa una maneno si mazuri, una tabia si nzuri, ghalidha alqalbi, na una moyo ambayo wenye ususuwavu, jafian, lokauka, fa aghlabta lahum, ukawafanyia kishindo, manake ukawatia uzito wao, lamfadhu latafarraku, wangelikukimbia, min hawlik, Wasingelikuwa pamoja na wewe, min hauli, wangekukimbia, wangekaa mbali na wewe, wasingelikuwa pamoja na wewe. Fa'fu anhum, tajawaz, basi wasamehe, anhum, wao, ma atauhu, kwa yale ambao wameyafanya, wastaghfir lahum, na watakie msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dhambahum, makosa yao, madhambi yao, hatta aghfir lahum, mpaka ni wasamehe wao. Washawirhum fil amri, na taka na washauri, istakhrij araahum, toa taka rai kutoka kwao, washawiruhum, taka ushauri kutoka kwao, fil amri, fi sha'nuka min alharbi, katika mambo ambayo yanatokana katika vita, wa ghairihi, tatyiban liqulubihim, kwa kuwazoesha, kwa kuwapendezeshea nyoyo zao, waliyastanna bika, ili wapate kukaa na wewe. Wakana sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallama, kathira almushawarata lahum, alikuwa ni mwingi wa kutaka ushauri kwa wao. Na tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya kutoka katika kwenda kupigana vita, alitaka ushauri kwamba vita je, vipiganwe ndani ya Madina ama nje ya Madina. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa, na hivi Mtume sallallahu alaihi wasallama ndivyo alivyokuwa katika mambo yake yote. Alikuwa akitaka ushauri kwa maswahaba, alikuwa akitaka ushauri kwao. Katika vita vya Khandak pia alitaka ushauri. Suleiman al-Farisi akaleta ushauri kwamba sisi kwetu tukipigana kwamba tunachimba handaki, na ushauri ule ukapokelewa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa akachukua ushauri, na alikuwa mwenye kutaka ushauri kwao. Na vile vile tunaelezwa na tunaambiwa kwamba Abdullah ibn Umar, huyu Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema kwamba aliulizwa, akaambiwa hebu tupe sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema katika vitabu ambavyo vilivyopita, akasema kwamba annahu laysa bifadlin, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam si mwenye maneno ya kifedhuli, wala ghalib, na wala hakuwa na moyo wa mgumu, wala sakhabin fil aswaqi, wala hakuwa na kupiga makelele katika masoko, wala yajzi bisayiati as-sayyi'a, na wala alikuwa halipi ubaya kwa ubaya, walakin yafu wa yafsah wa yasfah, na lakini alikuwa akisamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisamehe, halipi uovu kwa uovu, na alikuwa akisamehe. Haya ndo katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema washawirhum fil amri, istakhrij araahum, nataka ushauri katika amri, katika mambo ambayo ya vita, taka ushauri kwa wao. Fa idha azamta, na pindi unapokata ushauri, ay imdai ma turidu ba'da almushawara, kwamba ukakata ushauri manake tayari ushachagua rai, basi fatawakkal ala Allah, basi mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, thiq bihi, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, tegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaambiwa kwamba wanazuoni wanatuambia mtu ambaye anayetaka rai, mtu ambaye ana rai, man la lahu ra'yun saibun wa yushawiru al-uqala fa huwa rajulun tam, mtu ambaye ana rai na akawa anawashauri wenye akili, basi huyo anaitwa ni mtu ambaye ni tam, aliyokamilika. Na mtu ambaye kwamba ana rai lakini hataki ushauri, hashauri, ana rai ambayo ilikuwa sawabu lakini hataki ushauri, huyu ni nisfu rajul, ni nusu ya mtu. Mtu ambaye ana rai lakini na anashauri, huyu ni mtu ambaye alikuwa kamili. Na mtu ambaye ana rai lakini hashauri, huyu ni nusu ya mtu. Na mtu ambaye hana rai na hashauri, huyu sawasawa hamna kitu, huyu sawasawa hamna kitu. Sasa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu anasema kwamba ma halaka mruun anil mashura, hakuangamia mtu kwa kutaka kwamba mashura. Hapajawahi mtu kuangamia kwa kutaka kushauriana, hapajawahi mtu kuangamia kwa kutaka mashura.
Qala Ja'far as-Sadiq li Sufyan ath-Thawri, shawir fi amrika alladhina yakhshawna Allah ta'ala. Shawir fi amrika, taka ushauri katika jambo lako kwa wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Sasa fa idha azamta, na pindi unapokata ushauri, manake ushamaliza sasa, fatawakkal ala Allah, basi mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda almutawakkilina, wenye kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo marudio yetu, tunatakiwa tutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu yote. Na haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kumfundisha Ibn Abbas, akamwambia ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhuk ihfadhillaha tajiduhu amamaka idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimfundisha Abdullah ibn Abbas maneno haya kwamba muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako, muhifadhi Mwenyezi Mungu. Akamwambia idha sa'alta fas'alillah, na unapotaka kumuomba basi muombe mwenye, unapotaka kuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada basi taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna al-umma, tambua umma mzima ukikusanyika kutaka kukunufaisha wewe, basi hauwezi kukunufaisha isipokuwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Natambua vile vile kwamba umma mzima ukitaka kukudhuru wewe hauwezi kukudhuru isipokuwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia likusibu. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kwamba makadirio yote tayari kila mmoja ashaekewa makadirio yake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahum, umekuwa laini ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungelikuwa una maneno si mazuri na una vitendo ambavyo si vizuri na moyo ambao uliokuwa umekauka, moyo ambao uliokuwa wenye kuzuzua, lamfaddu min hawlik, wangelikukimbia, wasingelikuwa wako pamoja na wewe au wako pembezoni mwako. Fa'fu anhum, basi wasamehe, wastaghfir lahum, na watakie msamaha, washawiruhum fil amri, na taka wape taka ushauri kutoka kwao. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, na pindi unapokata shauri basi mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah neno leo tufikie hapa. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.